Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tunasema hivyo eh? Alafu tunalinyambua Bismillah. Mpaka hapa kuna jarun wa majruru, kinaha zaidi. Na jar na majrur inakuwa na mutaalliq wake. Mutaalliq wake huwa ni mahdhuf, anaondolewa kimaandishi alafu anakadiriwa kimaana. Na jar wa majruru mutaalliq wake ambayo ni mahdhufu hukadiriwa fi'il, kitendo ambacho huja mwisho kabisa katika makadirio. Kwa hiyo ukisema bismillah, hii ni jaru wa majrur mutaalliqun bimahdhuf. Kipi kilichoondolewa hapa? Bismillah. Yategemea bismillah umeisema wakati gani. Kama bismillah umeisema wakati wa kutaka kuanza kula, bismillah, basi hicho mahadhufu kinakadiriwa bismillah akulu, kwa jina la Allah na kula. Ukishika bunduki ukamlenga swala mnyama ukasema bismillah, maana yake unafanyaje? Umekadiria nini hapo? Mahadhufu itakuwa ni nini? Fi'li gani? Na namuua au namchinja. Ukimshika mnyama bismillah, naanza kuchinja. Naanza kuchinja kwa kutafuta baraka kwa jina la Allah na kwa kuomba msaada kwa jina lake. Na ukishika msahafu wasema bismillah, maana yake aqra'u, naanza kwa jina la Allah kusoma. Kwa kila ambacho kwamba utakifanya, wale wenye ibada za ndoa wale, kuna bismillah pia pale, sio? Bismillah, maana yake itakuwa nini sasa hapo? Kwa jina la Allah naanza ibada ya ndoa, naomba msaada kupitia jina lake. Allahumma jannibna shaitan, ewe Allah tuepushe na shetani hapa. Wajannibi shaitana ma razaqtana, tuepushie shetani yule ambaye utaturuzuku kwenye tendo letu hili. Kwa neno bismillah lina maana yenye kukadiriwa kwa kile unachoanza kukifanya. Tumeelewana hapa? Ukiingia kwenye nyumba, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna, kwa wale walioikubali hii hadithi. Na wengine wanaonelea useme tu bismillah, basi unaingia nyumbani kwako. Bismillah, yani kwa jina la Allah naingia nyumbani kwangu hali ya kuwa natafuta baraka na naomba msaada kupitia yeye. Tumefahamiana vizuri hapa? Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa maana abtadiu, ninaanza. Ninaanza. Waanza nini hapo? Umesoma Qur'an? Naanza kusoma. Abtadiu, naanza kusoma. Bikulli ismin lillahi ta'ala, kwa kila jina miongoni mwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo makadirio yake. Bismillah, sababu ismillahi wanasema ahlul ilmi, neno ismi lililopo kwenye bismillah, kwenye bismillah kuna ismu. Kuna nini? Ismu. Ismu imeegemezwa na jina Allah. Ukinyambua nyambua pale andika ismu Allahu, ndio hivyo. Kwa hiyo ismullahi, jina la Allah. Jina ni moja au mengi? Ukisema jina ni sawa na kusema majina tofauti. Jina ni moja au ni wingi? Umoja au ni wingi? Ni mufrad au jamu? Mufrad. Kilugha ya Kiarabu neno mufrad likiegemezwa ismullahi, jina la Allah, Ibadatullahi, nusuki, salati, umeegemeza hiyo. Neno mufrad likifanyiwa idafa, yani neno lasomeka kwa umoja sio wingi, linapoegemezwa kwa kitu hubeba maana ya kila kinachoitwa kwa kitu hicho. Kwa hiyo tukisema kwamba mfano kwenye Qur'an, inna salati, ukitoa hii ye ya kunasibisha, sawa, inabakia neno lasomekaje? Neno lasomekaje? Neno salatun, ndio hivyo, salatun, swala, salatun na salawatun, kuna mufrad na kuna jamu, sio? Salawatun ni nyingi au ni chache? Nyingi. Salatun ngapi? Moja. Kwa hiyo hii moja umewekea idhafa salati, hapo huingia swala za sunna, swala za faradhi, za kablia, za baadia, kwa mfumo wa lugha ya Kiarabu. Tumeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo tukisema bismillahi, asili yake ismu, bi ismu, yani ilikuwa usema hivyo bi ismu Allahi au Allahu, alafu sakinahau ba hii na hii hapa ismu majruru, bismi, bismillahi, bi asma'illahi, tungesema hivyo kwa majina mengi ya Allah. Lakini ukisema bismillah imebeba maana ya asmaullah, kwa kuwa kuna idhafa, kuna kuegemeza. Mweza msinielewe eh? Lakini ninachotaka kusema kwamba tukisema bismillah, hii ni mufrad mudhaf, na kama ni mufrad mudhaf yaummu jamia al-asma'i al-husna, inayakusanya majina yote ya Allah yaliyo mazuri. Kwa hiyo ukisema bismillah haina maana kama tunavyosema naanza kusoma hali ya kuwa natafuta baraka kwa jina la Allah, sio jina hapo, hayo ni majina, kwa kuwa ni mufrad mudhafu. Yani wewe watafuta baraka na unaomba msaada kupitia majina yote mazuri ya Allah, ndiyo maana maneno hayo dhahiri. Haya, tumeelewa hapo kwanza. Na neno Allahu ambalo lipo kwenye bismillah, hilo neno Allah ni neno Allahu. Neno Allahu maana yake huwa al-ma'aluhu, al-ma'aluhu. Allahu, neno hili limetokamana na neno al-ilah. Kwenye neno al-ilah limetolewa neno Allah, au neno Allah limetolewa kwenye neno al-ilah, kwenye jina la al-ilah. Na al-ilah maana yake ni ma'luh, ma'luhu. Na ma'luhu maana yake ni ma'budu, mwenye kuabudiwa. Allahu limetokamana na neno na jina al-ilahu. Allahu limetokamana kwenye jina la al-ilahu. Kwenye ile ukisema la ilaha, ilaha ndo ilahu ile. Na ilahu maana yake nini? Wasema ilahu maana yake ni maaluhu. Bado ile Kiarabu kwa Kiarabu hiyo. Maaluhu maana yake nini? Maaluhu maana yake ni maabudu, mwenye kuabudiwa. Ndio neno Allah. Kwa maana Allahu maaluhu maabudu, mwenye kuabudiwa, mwenye kustahiki ibada peke yake, kwa sababu ya kule kusifika kwake na sifa za uungu ambazo ni sifa zenye ukamilifu. Kwa hiyo Allahu ni jina la Allah Rabbul Alamin, Mola wa walimwengu wote. Haitwi kwa jina hili yeyote ila yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Na jina la Allahu Tunalolipata kwenye bismillahi, kwenye bismillahi kuna Allahu. Jina hili Allahu ndiyo asli ya majina yote ya Allah yanatokea hapo. Ndio miraji. Katika majina ya Allah tutajie mawili unayoyajua wewe. Ha? Ya Rahim, Rahim, Ar-Rahim, Aziz, Al-Aziz. Kwa Al-Aziz, Ar-Rahim, Al-Jabbar, Al-Kadha, yote yanatoka kwenye Allah. Ndiyo asli ya majina yote yake Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema ahlul ilm. Na baadhi ya ahlul ilm wakasema hili jina la Allah lililopo kwenye bismillah ndilo jina lile ambalo linaitwa Ismullahi al-A'zam. Ismullahi al-A'zam, jina la Allah tukufu zaidi, ambalo akiitwa kwalo huitika. Alladhi idha du'iya bihi ajaba, ambalo akiitwa kupitia jina hilo Allah huitika. Wa idha su'ila bihi a'ta, na akiombwa kupitia jina hilo anatoa, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jina hili la Allah kama tulivyosema ndiyo asli ya majina yote yake subhana. Majina yote yaliyobaki yanaegemezwa kwenye jina hili. Yani utataja majina yataegemea hapa. Mfano, Allah anasema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, anayo Allah majina mazuri. Hayo majina mazuri bado hujaambiwa ni yapi, lakini umeambiwa Allah ana majina mazuri. Huyo mwenye majina mazuri ni Allah. Kulaanza jina Allah alafu ndio la kutaarifisha majina mengine. Sio tunaelewana hapo tukisema hivyo? Yaani unataka umthibitishie Mola wako ana majina. Kwanza tunamuita kwanza kwa jina lake ili tumjue. Tukishamjua, huyo, haya pia majina yake kumbe. Sasa jina la kutaarifisha hayo ni jina la Allah. Allahu ana majina mazuri sana. Walillahi, jina la Allah hilo. Asmaul Husna, anayo Allah majina mazuri sana. Aya 180 ya suratu Al-A'raf. Na katika sura ya 4 ya suratu Taha Allah anasema Allahu la ilaha illa hu, alafu akasemaje? Lahul asmaul husna. Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Nani? Allah. Lahul asmaul husna, ana majina mazuri sana. Kwa hiyo yote yanaegemezwa kwenye jina la Allah. Na katika suratul Hashr, huwa Allahu, limeanza hivyo kwa sababu ndio jina kuu. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye huyo ndiye Allah. Alladhi la ilaha illa hu, ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alimul ghaibi washahada, ndiye mjuzi wa yaliyofichikamana na yaliyo wazi. Huwa arrahman arrahim, yeye Allah ndiye Rahmani ndiye Rahim. Kwa hiyo majina yote yananasibishwa na Allah. Unataja la Allah alafu wataja mengine, na hayo mengine hayawi mpaka litajwe la Allah, ndilo ambalo huyabeba yote haya. Huwa arrahmanu arrahim. Ikaja tena huwa Allahu, yeye ni Allah, alladhi la ilaha illa hu, Ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Al-Maliku jina lake hilo, Al-Quddus jina lake, As-Salam jina lake, Al-Mu'min jina lake, Al-Muhaimin jina lake, Al-Aziz jina lake, Al-Jabbar jina lake, Al-Mutakabbir jina lake. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu, yeye ni Allah, Al-Khaliqu asmaje, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, huwa Allahu al-Khaliqu al-Bari'u al-Musawwiru, lahu al-asma'u al-husna. Kwa hiyo utakuta majina yote yanaegemezwa kwenye jina la Allah, wala haisemi Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Khaliq Ar-Raziq Al-Aziz Al-Hakim min asma. Anasema husemwa hivi Ar-Rahmani Ar-Rahim Al-Khaliq Ar-Raziq Al-Aziz Al-Hakim. Haya yote haya ni katika majina ya Allah, ndivyo inavyosemwa. Wala haisemi Allahu min asma'i Ar-Rahmani Ar-Rahim, Allahu ni miongoni mwa majina ya asma'i Ar-Rahmani Ar-Rahim. Inasemwa Ar-Rahmani Ar-Rahim ni katika majina ya Allah, na wala haisemi Allahu ni katika majina ya Ar-Rahmani Ar-Rahim. Kumaanisha kwamba hili jina ndiyo asli ya majina yote, na ndiyo maana likawa lina mambo maalumu jina hili limepwekeka nayo, hayapatikani mambo hayo maalumu katika majina mengine. Yapi maalumu ya jina hili? Yapi hayo? Moja katika yale maalumu kwa jina hili tu, majina mengine hayapati umaalumu huu, ni kwamba jina hili la Allah, ile alifu yake na lamu yake haidondoki wakati wa kumuita. Alif na lam haidondoki, kwa maana haianguki chini. Katika mfumo wa lugha ya Kiarabu, jina la mfano Ar-Rahman, Ar-Rahman ndio mwingi wa rehema. Ha? Unapotaka kumwita husemi ya Rahman, unasema ya Rahmanu. Kadhalika Ar-Rahim, kuna alif na lam pale, Ar-Rahim. Unapotaka kumwita unasema ya Rahim. Tumeelewana vizuri? Allah katika majina yake Al-Aziz, Al-Aziz kuna alif na lam. Unapotaka kumwita Al-Aziz unamwita ya Azizu, ya Ghaffaru. Tumeelewana? Umeangusha alifu na lam, ila kwenye jina hili la Allah havianguki hivi. Unasema ya Allah, ya Allah. Majina yote yaliyobakia katika majina yake hayana umaalumu huu. Huu wabaki kwenye jina la Allah. Haya ni katika maalumu ya jina hili la Allah, kwamba alifu yake na lamu yake wakati wa kuita ya Allahu haianguki kama zinavyoanguka alif na lam kwenye majina yake mengine yaliyobakia. Tumeelewa hapo? Lakini kadhalika jina hili katika yale maalumu yake ni kwamba nyiradi nyingi na adhkari zilizotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunazozifanya, hizo nyiradi ndani yake lapatikana jina hili Allah, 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 sio majina mengine. Allah, Allah. Mfano sisi tuna tahalili. Tahalili ni kusema la ilaha illa Allah. Kwenye tahalili lipo jina Allah, la ilaha illa Allah. Sisi tuna takbir. Takbir ni kusema Allahu Akbar, limekuja jina la Allah. Sisi tuna tahmidi.
Tahmidi ni kumhimidi Allah. Tunasema alhamdu lillahi, jina la Allah limekuja. Sisi tuna tasbih. Tasbih ni kumsabih Allah. Kumsabih Allah ni kusema subhanallahi, jina la Allah limekuja. Sisi tuna alhauqala. Tuna nini? Alhauqala. Alhauqala ni kusema la haula wala quwwata illa billahi, limekuja jina la Allahu kwenye alhauqala. Sisi tuna alhasbala. Alhasbala. Alhasbala ni kusema hasbi Allahu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kwa hiyo hasbi Allah ni hasbala hiyo. Kwenye hasbala limekuja jina la Allahu. Sisi tuna istirja. Istirja. Istirja ni kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hiyo kwenye istirja limekuja jina la Allahu. Sisi tuna albasmala. Albasmala katika nyiradi zetu, tukiingia nyumbani, tukiingia msikitini, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma aftah li abwaba rahmatik. Tukitoka bismillah, hii inaitwa basmala, bismillah. Kwa hiyo kwenye bismillah ambayo ndiyo basmala lipo jina la Allahu. Kadhalika tuna alhamdala, kusema alhamdulillah, hii ni alhamdala au ni atahmid. Kwa hiyo adhkari hizi zote katika majina ambayo yamebebwa na adhkari hizi na nyiradi hizi ni jina la Allahu, haliachani na hizi nyiradi, haliachani hili jina na hizi nyiradi. Tumefahamiana vizuri eh? Hili ni katika maalumu ya jina la Allah. Kadhalika katika maalumu yake kwamba jina hili la Allah ndiyo jina ambalo limetajwa kwa wingi mno katika Qur'ani tukufu. Limekuja hili jina katika Qur'an zaidi ya mara 2200. Limetajwa zaidi ya mara 2200 jina la Allah, 2200 mara ambazo hakuna jina lolote la Allah limebeba uzito huo na wingi huo wa utajo. Bali jina hili la Allah, Allah tabaraka wa taala amezifungua aya nyingi kwa kulianza jina hili, zaidi ya aya 32, aya 30, bali aya 33 zimeanzwa na jina la Allah la Allahu, Allahu, Allahu. Kaanza aya, mwanzo wa aya kaanza na jina lake Allah, aya 33. Na maana ya jina hili la Allah, dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in, mwenye uungu wa kuabudiwa na viumbe vyake wote. Allah, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas katika tafsiri ya Ibn Kathir, la kwenye tafsiri ya al-Imam Ibn Jariri. Sura hii ya Al-Fatiha tumeanza kwa aya hiyo. Naam, dhul uluhiyyati wal ubudiyyah. Dhul uluhiyya wakitoa Kiswahili japokuwa hakibebi maana halisi, hakibebi maana halisi inayokusudiwa, ina mapungufu Kiswahili chetu. Dhul uluhiyya wal ubudiyya, yani mwenye uungu wa kuabudiwa na kupwekeshwa na viumbe wake wote, kama alivyosema sahaba Ibn Abbas, kama ilivyokuja kwenye tafsiri ya Ibn Jariri At-Tabari rahimahullahu ta'ala. Tayib, sura hii Al-Fatiha ambayo tumeanza aya yake ya kwanza hatujaimaliza, Tumeishia bismillah. Anasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akizungumzia hii sura, i'lam anna hadhihi as-surata ishtamalat ala ummahati al-matalib al-aliya atamma ihtimal وتضمنتها أكمل تضمن. Sura hii imebeba mambo ya juu kabisa, misingi mikubwa kabisa. Sura hii katika yaliyomo ndani yake inamtangaza muabudiwa. Hii sura Alhamdu inamtangaza muabudiwa tabaraka wa taala bithalathati asma. Sura hii imemtangaza muabudiwa kwa kumtajia majina yake matatu. Hayo majina matatu ndiyo marejeo ya majina yote ya Allah, na hili halitofautiani na lile la mwanzo. La mwanzo tulisema jina Allah ndiyo asli ya majina yote ya Allah. Ibn al-Qayyim anatuambia sura hii katika yaliyomo ndani yake humtangaza muabudiwa wa kweli Allah tabarak wa taala kwa kutaja majina yake matatu. Hayo majina matatu ndiyo marejeo ya majina yote ya Allah yaliyokuwa mazuri na sifa zake zilizokuwa za juu. Wengi wanadhani kwamba majina ya Allah ni yale 99 ambayo tunayaona huko kwenye vitabu vya Kiswahili, Kariakoo huko misikitini vinauzwa al-Asmaul Husna. Yale baadhi yamethibiti, baadhi hayakuthibiti. Sasa sizungumzii kuthibiti au kutokuthibiti. Nazungumzia baadhi ya watu wanadhani kwamba majina ya Allah ni 99 peke yake. Kwa ile hadithi inna lillahi 99 isma, Allah ana majina 99. Wakadhani kwamba majina yake ni hayo 99 peke yake. Hapana, majina ya Allah ni zaidi ya 99. Majina yote yanarejea kwenye majina matatu: jina Allahu, jina Ar-Rabbu na jina la Ar-Rahman. Na haya yamekuja kwenye Suratul Fatiha. Alhamdulillah, Allahu tumelipata hapo. Rabbi jina hilo tumelipata hilo. Al-Alamina, Ar-Rahmani, Ar-Rahim. Ar-Rahman jina. Haya matatu ya mwanzo. Alhamdulillah, lillahi hilo ni Allah. Rabbil alamin, Rabbu hilo jina. Ar-Rahman, haya matatu ndiyo asli ya majina yote. Kwa maana majina yote hurejea hapa. Mahalu shahid kwa majina la Allahu ndiyo asli ya majina yote ya Allah. Jina la Allahu ni jina ambalo kwamba lina hadhi ya kipekee katika majina yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumetaja yale maalumu yake mangapi? Matatu takriban, tumeyaacha mengine. Na haya matatu tuliyoyaacha ni dalili juu ya ambayo hatukuyataja. Tufahamiana vizuri hapo. Tuishilie kwenye bismillah, alafu darasa lifuatalo tumalizie Ar-Rahmani Ar-Rahim. Adhini muadhin.